Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hilo, Eva Mlekwa, anadai kuwa tukio hilo lilitokea siku ya Alhamisi majira ya mchana wiki iliyomalizika, wakati watoto wake walipokuwa wanachunga, na kwamba kabla ya tendo hilo kufanyika aliwataka watoto waende kutafuta chakula nyumbani na kuziacha mbuzi zikiendelea na malisho. Lakini jambo la kushangaza, ndipo alishangaa kumkuta kijana huyo akiendelea kufanya kitendo
Nilipokuja kuziangaza angaza nikakuta zile zingine ziko hapa kwenye mwembe zinashangaa shangaa, yani kila yenyewe yani imeshangaa. Baadaye nikaangalia kwenye nyasi humu nikamuona yule baba anayo ile mbuzi anaifanyia kile kitendo. Hasa nilipomuona yule mbuzi anaifanyia kile kitendo, nikamuita mama fulani, mke wa Emma Koa, akakimbia. Nikamfanyia tu ishara kwamba kimbia, akakimbia, akaja anakimbia. Alipokuja nikamuonyesha, hebu angalia hapo. Baadaye mbuzi akaanza kulalamika.
hicho. Aidha, kwa upande wake mmiliki wa mbuzi huyo Chazi Ntagala amedai kutokana na hali aliyokuwa nayo mfugo wake ni dhahiri shairi kuwa aliingiliwa.
Nikaambiwa huku nyumbani kuna kijana mmoja amebaka mbuzi wako yule aliye mimba. Basi niliwahi kwenda kumwangalia yule mbuzi ambaye nimeambiwa amefanyiwa kitendo hicho. Kweli niliona anatoa malendalenda sehemu zake za maumbile ya kisiri. Basi niliwauliza watoto wangu kwamba aliyefanya kitendo hiki ni kijana yupi? Wakaniambia ni kijana wa kwa Mwana Magembe Selia.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameelezea namna ambavyo wamekerwa na kitendo hicho, huku wakiziomba mamlaka kuchukua hatua endapo kama akibainika amehusika na kitendo hicho.
Kwa kweli hili swala hili limetutia yani limetutia aibu kabisa upande wa wanawake hata wanaume pia. Mimi niliona hilo tukio nilikuwepo, lakini niliona aibu hata kusogea kwa sababu watoto walikuwepo, yani watu wote kama walikuwepo hapa walikuwa naangalia hili tukio. Kwa kweli ni aibu. Swala kama hili tunaomba tu serikali iliangalie. Kwa mfano, yani kitendo kama hicho upande wa wanyama tutakula na malazi kwenye mboga kwa kweli.
Iweze kuchukua maamuzi ya kumteketeza yule mbuzi, kwa sababu endapo kama tutamtumia sisi binadamu anaweza akatuathiri kiafya.
Mtendaji wa kijiji cha Ihega Stella Ilomo ameelezea mazingira ambayo aliweza kufikishwa kwenye ofisi ya mtendaji mtuhumiwa huyo, huku kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mtatiro Kitinkwi akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Wanaweza kumfanyia kitu chochote kibaya, uongozi ikabidi umtoe pale umpeleke ofisi ya kata kwa ajili ya usalama wake. Basi baada ya hapo siku amelala pale usiku wa kuamkia Ijumaa. Ijumaa tukafika pale ofisini kwa ajili ya kusikiliza hiyo kesi ilikuwaje. Baada ya hapo mtuhumiwa kuhojiwa, yeye akawa anakataa kwamba hajafanya kitendo hicho. Lakini baadaye akasema kwamba yeye alikuwa amelewa. Yaani tukio hilo lilifanyika mazingira karibu na kilabu, yaani kilabu cha pombe. Inasemekana mtu alikuwa amelewa. Sasa lakini yeye kukubali akubali.
Ni kweli hilo tukio lipo bwana. Mtuhumiwa ashakamatwa, yuko magereza.
Ah, yuko magereza eh?
Alifikishwa mahakamani, baadaye alifikishwa yuko magereza.
Ulisema ni Ah, sawa kamanda, asante sana.
Ni kata ya Bukoli huko kwa sawa, asante.
Ah. Ulisema ni.
Alifikishwa mahakamani, baadaye alifikishwa yuko magereza.